Nadharia ya utafsiri, translation theories. Nadharia kama tulivyoweza kusema hapo awali ni mwongozo au kanuni zinazofuatwa katika utatuzi wa jambo fulani. Katika taaluma ya utafsiri pana nadharia zinazotumiwa ili kufafanua mchakato wa tafsiri. Mfano utamuona kama Naida ambaye anatoa mwelekeo kuhusu tafsiri kutokana na tajriba yake katika kutafsiri. Kutafsiri Biblia ambapo anaangazia hasa katika tafsiri. Kumbuka kwamba kulikuwa na tafsiri kama Vulgate ambayo ilifanywa na Jerome, kwa sababu alikuwa ametumia vulgar language ikaweza kuitwa Vulgate. Kuna ile ya Kigiriki ambayo iliitwa Septuagint. Hivyo tunamuona Catford ambaye anaona tafsiri kama tukio la kiisimu. Hivyo kimtasari tuseme kwamba nadharia ya tafsiri huwa ni maelezo muhimu ya kuhusu vipengee mbalimbali vya kutafsiri ambavyo vinafaa kufuatwa, kuzingatiwa pale ambapo mtafsiri anakabiliana na kazi ya kutafsiri. Au tuseme ni jumla ya maarifa ambayo mtafsiri anafaa kuwa nayo katika kutafsiri makala kwa ufanisi. Hivyo tunaangalia pande mbili tunapoangazia nadharia ya tafsiri. Pande moja ikiwa ni maana pana, yaani jumla ya maarifa unayopaswa kuwa nayo katika utafsiri wa makala, pakiwemo misingi, kanuni, miongozo na mapendekezo pamoja na vidokezo muhimu vinavyoweza kufanikisha mchakato wa utafsiri. Aidha tunaweza angazia upande wa pili ambao unaleta maana finyu, pale ambapo tunaangazia uchunguzi wa mbinu zinazopaswa kutumika katika ufanisi wa tafsiri ya matini ya aina fulani. Na hivyo basi tunakutana na mtaalamu anayejiita Newmark ambaye anasema kwamba kunazo sababu zinazochangia katika kuibuka kwa tafsiri. Moja ikiwepo ni kwa makosa mengi ya kimuundo, kimaumbo na kimsamiati katika baadhi ya tafsiri ambazo ziliweza kufanywa na kuchapishwa. Tutakuja kuangalia baadaye na kumulika baadhi ya matatizo yanayotokana na tafsiri. Yes, we will get to spotlight the challenges faced in translation. Na tunaweza kuona makosa haya yanatokana mwanzo na ukosefu wa maelekezo maalum yanayoweza kuongoza tafsiri kama shughuli muhimu ambayo inaweza kufanikisha mawasiliano, maenezi ya utamaduni na kadhalika. Aidha, kuna kuwepo kwa idadi kubwa ya asasi na mashirika mengi yanayoshughulikia taaluma ya tafsiri, na hali hiyo inazua utata katika kuendeleza tafsiri. Kwa mfano utapata wengine wanasema jina kama la kizungu, kuna feedback na kuna impact. Mmoja anaweza sema kwamba impact ni athari, mwingine anasema impact ni matokeo, mwingine anasema feedback pia ni matokeo. Je, ni nani mkweli pale? Hivyo ni kutokana na kuwepo kwa asasi na mashirika mengi ambako kunaweza kutinga maendelezi ya taaluma ya tafsiri. Jambo la tatu ambalo linapelekea kuibuka kwa changamoto za tafsiri ni kuwepo kwa kuzuka kwa istilahi mpya katika taaluma mbalimbali kama sayansi na teknolojia. Na hivyo istilahi hizi zinafaa kutafutiwa visawe katika lugha mbalimbali. Kumbuka kwamba katika hoja ya pili tulisema kutokana na kuwepo kwa mashirika mbalimbali ambayo yanaleta tafsiri tofauti tofauti ambazo zinaweza kuleta utata, tunahitaji kuwa na ule usawa, hivyo kupelekea kuwepo kwa nadharia ya tafsiri.
Kutokana na hayo matatu ambayo tumeweza kudokeza, tunaona kwamba bila mwongozo katika mchakato wa kutafsiri, huenda pakawa na kuchanganya na pia kupotoka kwa maana asilia. Na nadharia ya tafsiri huweka vipengele muhimu kwa kuzingatia wanapotafsiri makala ya aina mbalimbali. Na tafsiri huchagua mbinu mwafaka au faafu za kufanikisha shughuli ya tafsiri. Hivyo tunaona kwamba nadharia kwani kwa sababu ni mwongozo, unaweza kumwelekeza yule mtafsiri kuhusu namna ya kushughulikia matatizo anayokumbana nayo katika utafsiri wa matini ya aina mbalimbali. Na hivyo tunaweza kusema kwamba nadharia ya tafsiri huwa ni mwongozo au mawazo yaliyopangwa kwa ajili ya kumwongoza mtafsiri kutatua matatizo ya utafsiri. Na kutokana na nadharia ya tafsiri tunapata kwamba kuna mikusanyiko ya mitazamo ambayo inapendekezwa na wataalamu mbalimbali kuhusu mchakato wa utafsiri. Na nadharia ya kisayansi haikubali hitilafu yoyote. Na ndiposa basi tunaona kwamba pakiwepo na nadharia ya tafsiri, tunaweza kupata ule ubora na udhaifu. Kwa sababu gani? Mtafsiri ana uhuru wa kuteua mambo ya kutumia yatakayomwezesha kutafsiri kwa njia bora zaidi kutegemea aina ya makala. Kwa sababu wakati mwingine ukifanya tafsiri ya sisisi na unapata kwamba kuna ujumbe ambao ulikuwa labda umefumbwa au utakuwa umefanikisha haja ya mawasiliano. Tunaona kwamba nadharia inayohusu jamii ni nadra kuwa na sifa ya nadharia ya sayansi kwani ina upungufu fulani. Kwa mfano ukiangalia kama makala ya kisheria huwa yana visawe vingi. Kwa mfano profession huweza kuitwa taaluma, mwingine aseme job ni kazi, calling ni wito, vocation itaitwa nini? Employment ikiwa ni ajira, occupation, career, work zitaitwa nini? Utaona kwamba maneno ya lugha huweza kuzua ule udhaifu. Na tukiangazia nadharia ya tafsiri huwa ina malengo. Na lengo kuu huwa ni kutoa mwongozo wa kutumiwa katika ufahamu wa matini na jinsi ya kukabiliana nayo kabla ya kutafsiri na kisha kuyafasiri. Na hivyo tunaweza kuona kwamba nadharia ya tafsiri huweza kutoa huo mwongozo wa kutumia katika mchakato mzima wa tafsiri. Kwanza unaweza kuangalia yaliyomo, ujumbe ni upi, matumizi ya lugha yaliyomo katika matini yale, ni mitindo ipi imeweza kutumiwa. Na ukiangalia misamiati, je, imetumiwa vipi? Hivyo tunaona kwamba unaweza kudokeza vipengele maalum vya kutilia maanani katika tafsiri wa matini tofauti tofauti, na hivyo kumsisimua mtafsiri kuandika kwa ubora na kuhakikisha kuwa analenga mbinu za tafsiri katika maandishi yakiwemo viakifishi bora, sentensi sahihi, usanifu wa lugha na pia kutumia sarufi inayofaa. Aidha, nadharia inaweza kupendekeza na kumwelekeza mtafsiri kuhusu matatizo ambayo anatarajia kukabiliana nayo, yakiwemo ukosefu wa istilahi, tofauti za kitamaduni baina ya lugha ya asilia na ile lugha lengwa. Na hivyo hili litaweza kumsaidia mtafsiri au mwanafunzi wa tafsiri kuhusu yanayohusika katika shughuli nzima ya utafsiri.
Na pia kumfafanulia ule mchakato mzima wa lugha. Kwa mfano anafaa kwanza hakiki yale matini, apigilie mstari, aweze kuorodhesha istilahi na kisha kuzichambua. Hivyo yule mtafsiri anapata kanuni ambazo atazitumia kufanya uchambuzi na uamuzi wa miongozo inayofaa kwa makala yake. Kwa mfano ni aina ipi ya tafsiri inayofaa katika kazi yake. Je, ni tafsiri ya neno kwa neno, tafsiri sisisi? Na inategemea lengo lake. Haya, jambo lingine ni kwamba mtafsiri anaweza kubainisha mambo madogo madogo na ya kijumla yanayohitaji kuzingatiwa katika utafsiri ule. Hivyo kupitia ile nadharia ya tafsiri anaweza kuelekezwa kuhusu hatua za utafsiri pakiwemo uhakiki. Lengo la pili huwa ni utendakazi wa nadharia ya tafsiri. Hapa anafaa kutathmini namna zote za kutafsiri na kujua ama kuhamasishwa kuhusu namna zile ambazo hazifahamu ili aweze kufanya uamuzi. Hivyo anaongozwa katika uhakiki wa makala asilia na makala yaliyotafsiriwa katika viwango vya kiaya, kisentensi, kimofimu, alama za uakifishaji na kadhalika. Lengo la tatu ni kwamba kupitia nadharia ya tafsiri, mtafsiri ataweza kuonyesha vipengele vyote vinavyohitajika katika kutatua matatizo ya kimtindo, kiistilahi, kitaaluma, kwa kujumuisha zile mbinu zote zinazowezekana katika kutafsiri. Hivyo kule kupendekeza mbinu mwafaka zaidi kutamfaa vipi? Hivyo tunaweza kuona kwamba nadharia ya tafsiri kwa kijumla hulenga kumsaidia mtafsiri kufanya uteuzi katika kutekeleza kazi yake ya utafsiri kwa ufanisi. Na hivyo tunaona nadharia ya tafsiri ikitokana na mtafsiri kukabiliana na matatizo ya kitafsiri, na jambo lingine tafsiri ikiwa ni moja iliyo na mitazamo mingi yenye kanuni, huo unaweza kuchagua, na pia inaweza kuhusu uhamishaji wa matini au mawazo, ujumbe na dhamira kutoka matini ya lugha asilia kuelekea lugha lengwa, kutoka lugha moja kuelekea nyingine. Katika somo lijalo utaweza kuangalia taaluma zinazohusishwa na nadharia ya tafsiri. Na tafsiri ni taaluma iliyo na uhusiano wa karibu na taaluma ya isimu. Yes, ambapo tulisema isimu ni sayansi ya lugha na tukaweza kuangalia matawi yake kwa undani. Hapa tunaona kwamba mtafsiri hutumia ujuzi wa kiisimu katika kutafsiri. Lazima awe na ujuzi wa lugha moja ile asilia na ya pili. Na tafsiri hivyo basi huwa ni sehemu ya isimu tumizi, applied linguistics. Na katika mchakato wa utafsiri, mtafsiri hulinganisha na kulinganua miundo ya lugha mbili. Kwa mfano, mwanamke yule ameanguka, atasemaje? That woman has fallen down. Atasema vipi? Na hivyo tunaweza kuona pia unazingatia muundo wa sentensi na umantiki. Does it make sense? Is it logical? Kwa hivyo tafsiri huwa na uhusiano wa karibu na isimu linganishi. Pia unaona pakiwepo na uhusiano kati ya tafsiri Na semantiki, ambapo semantiki hushughulika na maana katika lugha, na maana hiyo hujitokeza katika maneno, sentensi, muktadha wa neno au makala mahususi. Hivyo basi kile kinachotafsiriwa huwa ni mawazo au maana ya makala na wala sio maneno yakiwa kivyake. Kwa mfano ukisema kwa Kiingereza "we are married", unapotafsiri kwa Kiswahili kutokana na tofauti za kimila au utasema "we are married", huenda ukasema sijui utasema tumeoleka, tumeolewa ama tumeoana. Hivyo basi unaona kuna changamoto pale, na hivyo basi tunahitaji kuelewa semantiki ili kutumia maneno hayo kwa kimaana ama kiwango kidogo ambapo ile maana iliyokusudiwa mwanzo inapatikana. Na tunaona ni muhimu kwa mtafsiri kuwa na ujuzi wa semantiki ili aweze kung'amua maana ya makala yaliyotumiwa na hivyo ataweza kumshawishi. Jambo lingine ni kwamba isimu jamii pia ni taaluma ambayo inashughulika na matumizi ya lugha katika miktadha mbalimbali ya kijamii. Kwa mfano katika utueshi, yaani salamu, tunaweza kujua maana iliyokusudiwa. Pale unapofanya utafsiri basi utaweza kujumuisha, kuhakikisha kwamba unaelewa jamii husika, lugha fulani inatumika wapi. Kwa mfano baadhi ya lugha zetu za Kiafrika hutumia tasfida, yaani euphemism. Hivyo huenda kuzitafsiri maana kwa jinsi maneno yalivyo. Mfano ukisema mtu ni mjamzito, hutasema kwa Kiingereza "this person is heavy", kwa sababu pale neno mjamzito limetumiwa kuonyesha kwamba huyu mtu ana mimba. Hivyo kuficha ule ukali wa maneno tunatumia tasfida, na ndiposa inamlazimu mtafsiri kuelewa isimu jamii ya lugha fulani, kwa sababu kuna sajili au rejista tofauti, na hizi zote humlazimu mtafsiri kuzingatia uhusiano uliopo baina ya matumizi ya lugha na utumizi wake. Kumbuka zile kaida ambazo tuliweza kuangalia pakiwemo umri, hali ya mtu, cheo, kiwango cha elimu na kadhalika. Vizuri kuelewa isimu jamii ndiposa uweze kuwasilisha matini katika kutoka utamaduni fulani hadi mwingine kwa ufasaha. Taaluma nyingine ni isimu linganishi, comparative linguistics. Hii itaweza kuhusu ulinganishi wa vipengele mbalimbali vya lugha mbalimbali, na pia huweza kuchunguza mbinu, sifa za ulinganishi, na hivyo mtafsiri huhitaji ujuzi huo ili kuweza kutambua mifumo ya lugha mbalimbali ambayo itamtahadharisha au kumlazimisha lugha pokezi kuchukua miundo isiyo yake. Pia kuna taaluma ya elimu mtindo, na elimu mtindo huhusu tu taaluma inayoainisha mitindo ya lugha na miktadha ya matumizi yake. Kwa mfano, kuna mtindo wa kuandika habari, journalism. Hivyo basi, kwa mfano unafaa utumie lugha ambayo ina mnato ili kunasa nathari ya wasomaji na wasikilizaji wako. Tumie sentensi fupi fupi. Na hivyo tunaona kwamba elimu mtindo humwezesha mtafsiri kubaini mtindo wa makala asilia ambao ni lazima katika utafsiri. Kumbuka kwa mfano upate anatafsiri matini ambayo ni ya kisheria. Tunaona kwamba mitindo yake itakuwa mrefu kuliko ile ya Tuseme kuandika uandishi wa habari. Hivyo tunaona kwamba nadharia ya tafsiri husisitiza mitindo ya lugha asilia na pokezi ya lugha pokezi. Pia kuna kule kuhakiki kwa makala ili kumwezesha mtafsiri kujua atakachofanya kabla na baada ya utafsiri. Maana baada ya kufanya ule utafsiri ataweza kuhariri ile kazi, aweze kumpa mwenziwe aangalie na kisha kuchapisha. Hivyo tunaona hii taaluma discourse analysis ni taaluma inayochunguza makala kwa kina na hivyo kumwezesha mhakiki kuondoa utata uliopo ili kuweza kuweka taarifa wazi. Aidha tunaona kwamba kazi ya tafsiri huanza kwa uhakiki wa makala na tafsiri inapokamilika lazima ihakikiwe. Hivyo ujuzi wa uhakiki wa makala huwezesha kutathmini ubora wa makala asilia kabla na baada ya kutafsiri. Je, mtu amegonga ndipo au la? Hivyo tunaweza kutumia uhakiki wa makala kama taaluma ambayo itatuwezesha kujua ubora wa makala kabla na baada ya kutafsiri. Hivyo ndiposa tunakuwa na nakala chafu na nakala safi. Na kuna mtu alikuwa ameuliza, je, tunaweka nakala chafu, yani rough copy katika ile portfolio? Na jibu sahihi ni kwamba naam, unahitaji ili tuweze kuhakiki usahihi wa kazi yako ambayo umeweza kuifanya. Pia kuna taaluma ya mantiki. Na taaluma hii hulenga kudengua makala ili kupata ukweli uliomo. Na ujuzi wa mantiki humwezesha yule mtafsiri kujua ukweli wa kauli zilizotafsiriwa ili kuweza kuondoa ule utata. Na hivyo tunaona kwamba nadharia ya tafsiri inapendekeza kwamba baada ya kutafsiri lazima mtafsiri ahakikishe kwamba makala asilia yana mantiki na hata yale yametafsiriwa yana mantiki. There is logic in both texts. Alafu tuna taaluma ya mwisho ambayo ni taaluma ya mawasiliano, communications, na taaluma hii huhusisha uhawilishaji na utambuzi wa maana kati ya watu au jamii kwa kutumia mfumo wa ishara na matendo yanayokubalika katika jamii maalum. Na mfumo huu wa ishara ni lugha. Kumbuka kwamba tulikuwa tumesema lugha ni mfumo wa sauti na sibo unaokubaliwa na jamii fulani kwa ajili ya mawasiliano. Hivyo basi tafsiri hulenga kuwasilisha ujumbe kwa hadhira tofauti na ile asilia ile iliyokusudiwa ujumbe huo. Na hivyo lazima pawe na haja ya kuelekeza tafsiri katika mawasiliano. Na hilo linamaanisha kwamba lazima uelewe tajriba za wapokezi wa tafsiri hiyo. Na unaweza kuangalia katika viwango labda vya elimu, kiumri, utamaduni, wanafanya kazi gani, wana mazoea yepi. Kuna watu utapata umeingia labda kwenye daladala, unaambia mtu nishushe, mwingine anakuambia nishukishe, anakuambia nibwage. Hivyo lazima uweze kuelewa mtu anamaanisha nini ili kuweza kufanikisha shughuli yako ya tafsiri. Kijumla ni kwamba matini za kutafsiri hutokana na taaluma mbalimbali. Na mtafsiri ni yule aliye na ujuzi wa taaluma nyingi. Weza kujua taaluma ya kisiasa, kiuchumi, kidini. Usiwe tu kwamba una umilisi tu wa taaluma moja.
Na umilisi wa taaluma tele tele. Hauna budi kuwa msomi ndipo uweze kutambua mambo anuwai. Katika somo lijalo utaweza kuangalia mitazamo ya nadharia ya tafsiri kwa undani. Kwaheri.